Hope mko poa. Pia si tuko poa, pia mimi niko poa na Bibi Thalia. Tunashukuru to God. Yes. So guys, leo tumemeet na Mama Levyne, ameniambia kuna vitu anataka kuniambia, anataka kuniongelesha. Akaamua kukam akuja atuongeleshe tukiwa na mom. So mi sijakataa wito, nimekubali akuje juu sina ubaya na yeye. Yeah. So ndio huyo hapa, unaweza wasalimia
Amboni,
mom na wewe.
Walisema
So yeah. So guys, mama unaweza niambia saa vitu ulikuwa unataka kuza kusema hata wao wajione.
nimeamua kutembea huku kwenyu leo, kuja kukutembelea ukiwa na mamako. Juu sasa vile DNA ilifanyikana, mtoto alipatikana ni wa Levyne. Sasa unajua tuishi saa hii Levyne, saa hii ametulia, ako chini, hata hana mambo. Ungekubali tu vile nimekukujia hivi, turudi tu tuende. Kama utakubali tunaweza enda tu saa hii. Juu Levyne saa hii hata hana maneno, vile alipata mtoto ni wake, aliacha maneno mingi. Sasa sijui utaamua aje.
We,
ongea.
mama sasa unaniambia niongee, mimi sitaki kurudi.
Hapana,
Siko bado sijajipanga kiakili.
hapana. Si bwana wako ameona hiyo mambo ni hiyo mtoto ni wake. Nataka muende saa hii, ulali huku. Uchukue tu vitu twako uende. Kwa sababu uko na hasara. Nilikuwa napika kaunga kadogo, saa hii bandali mzima inaisha, bando unga moja kilo 2. Asubuhi usiku unakula unaambia ati ulizaa. Mtoto si wangu, sitaki watoto. Pelekea baba.
Sasa mami ni wewe ni shosho yake.
Susu ako kando. Si ati nikuje kumpea hapa chakula. Pelekee baba yake mtoto. Pampers ni hasara, hata hiyo pesa nataka kuhesabu ile vitu mmekula hapa. Wiki 2 mmemaliza pesa nyingi. Hapana, maji ni kununua.
Sasa mami sinanyonyesha zinafaa nikule sana.
Sana utakula kwa bwanako. Mimi si baba mtoto. Nakwambia muende saa hii. Mama muende na huyu mtu wako. Abaki hapa.
Sasa vile ako hapa, Levyne kuna kitu anatumanga kweli ya chakula na anafanya nini hapa?
Hakuna kitu anatumanga. Ya, hata hii nyumba.
Levyne analea nani huko sasa?
Eh? Ndio nashindwa.
Na si alisema juu tulifanya DNA akasema mtoto ni wake, akasema ataanza sasa kutuma pesa.
Analisha nani?
Sasa tuache tuone.
Alianza kutu. Hapana, alisema umpelekee mtoto wake, hakuna kitu ananitumia.
Sasa ndio mama ungeacha basi utaongea na yeye uone.
Nitaongea na yeye na niko na ndeni, wacha nilipe ndeni ile kwa duka peke yangu na muende na mtoto. Lakini huyu ni mtoto wangu mchukue, lakini mambo ya kupea chakula nimechoka.
Sasa mimi ndo mimi si sasa si mama nakulanga chakula mingi wapi?
Hata ufanye kazi hapa ni nini? Huwezi osha vyombo, huwezi nini? Rudi kwako.
Mama si
Nimekataa.
Sasa anafanya nini hapa? Aenda Levyne amesahii ametulia. Ananga maneno.
Anaenda saa hii, munaenda naye, muna tikiti?
Tuko na fare ya kwenda.
Oh, endeni. Peleka mtoto.
mama mimi na sinaoshanga vyombo naosha nyumba. Hapa hakuna kazi mingi.
Sitaki hasara, nyumba yangu itaacha nikifunga.
Akiamua kuenda fare haitakuwa shida. Levyne anaweza tuma.
Sasa hata unasema nakula sana, hata chakula inaenda wapi sasa?
Si unaonekana vile umenona, alikuja kama amekonda. Saa hii amenona, nywele ni pesa.
Anakula kama nguruwe.
Anakula kama nguruwe. Nywele anataka itengenezwe.
Aende kwa mzee wake tu.
Aende kwa mzee yake.
Nikosea. Yeye mbona anasikiza maneno ya watu? Yeye alisema atasaidia mtoto, mimi nitafikiria. Kwanza mama basi wanipee ama wiki moja ama miezi kama 3 nifikirie.
Saa hii hakuna wiki moja hapa kwangu, hata siku moja hakuna.
Sasa nataka niende wapi?
Uende kwa mzee wako.
Si ako na mzee wake, si arudi huko tu.
Hata mzee wako,
Siwache yeye mwenyewe akuje. Mbona yeye asikuje?
hata nitamtuma ukiwa huko, atakuja ukiwa kwa nyumba. Aenda akuje tuongee ukiwa huko kwake.
Akiwa kwake.
Hapana. Nyinyi mbona nyinyi mnaenda saidi yake sasa? Mbona nyinyi mnaanza kumsupport na alifanya makosa?
Si makosa, ni watu ndio walimuingia, lakini saa hii fike huko kwake mkule huko chakula ile unakula.
Makosa gani amekubali? Si unajua akirudi kwake atakula vile anataka. Hakuna mwenye atamkazia chakula.
Hapa si kama tumbo ndio ilikuja ikakuwa kubwa. Mtu anakula asubuhi akiamka huwezi kupata kitu huku, ni kama kuko na tunguruwe, ni kama nguruwe tatu.
Anakula kama nguruwe. Hey. Hebu ona vile amenona.
Sasa kwani si mtu akizaa wengi watu wananonanga? Mimi si mimi ndo nimetaka ninone.
Sasa wewe ndio unone huko. Hapa ni umekuja kama uko mkonde, sasa unaona vile uko mkubwa. Umejaa mpaka matiti imejaa kwa mwili. Unaona hiyo matako kuna maziwa ya nani?
Si ni maziwa.
Mimi nikule.
Ile kukula anakulanga kama nguruwe. Si unaona?
Na hakuna bwana yake kitu anatuma. Mtoto na yeye ni mnono kukula maziwa ile ya pesa.
Muende saa hii. Kama muna hakuna kitu anatuma na anakunywa nani?
Hata hiyo maziwa mzee wake atumangi pesa. Na Levyne si aliniambia anatumanga.
Hakuna, anakunywa nani?
Si alisema hiyo time mama alikuwa amekasirika.
Hiyo pesa ni ngapi? Na sabuni.
Sasa sisi yeye alisema ataanza kupea mtoto pesa.
Alikubali.
Alikubali.
Ataenda kumpea akiwa hapo. Mimi sitaki watoto kwa nyumba kushinda wakikonjoa konjoa hapa kwa nyumba.
Basi
Alisema atatuma 500, aliniambia atanitumia nini inaitwaje Pampers packet, si ni ile ya 700 ama 1000 nikanunue.
Sitaki pambasi. Wacha nilipe. Si niko na ndini kwa duka.
hiyo deni sasa Levyne amekutumia ulipe.
Si ameniambia atalipa.
Hakuna, hakuna hata simu yangu ndiyo
Ungewacha
Ama tu juu hata
inapikanga.
tuache usilipe.
already amesema atatuma, acha atume.
Ngojea tu atume, akituma unaona akituma ndio muweke njia sasa aende kwa Levyne.
Atume, amesema leo atatuma before jioni ishe.
Hapana, wewe si hutaki kwenda naye.
Si tunangojea kwanza Levyne basi alipe hiyo madeni. Juu tukienda na yeye hawezi lipa.
Madeni sitaki kilipo. Hata akianza kulipa ingine inaongezeka kwa sababu anakula.
Sasa mama, si mimi nataka kukaa hapa.
Sasa utakaa hapa kama ukuli?
Lakini ufanye vizuri.
Atatuma, Levyne amesema atatuma pesa. Kama hataki kuenda na mimi wacha tu akae.
Na mimi sitaki akae hapa. Hiyo mtoto endeni na yeye.
Na mimi
Wewe ndio utakuta mahali ya kukomboa nyumba yako huko.
sasa nikomboaje? Kwani sasa siwe ni mamangu?
Hapana.
Akikomboa nyumba sasa atakula aje?
Mzazi mgani anatupa mtoto wake hapa?
Atakula aje na ana kazi ya kufanya?
Eh?
Atakula aje akikomboa nyumba yake?
Kama hataki kwenda kwa bwanake, si ajue vile atafanya. Mimi nimechoka.
Tuishi tu ungekubali tu tuende.
Hapana.
Kubali tu tuende.
Mama anasema eti mimi nakula chakula nikinona, nikinona nini?
Hakuli githeri, anasema yeye si kuku. Ni ukali, mchele, chapo na nyama.
Vitu tamu tamu.
Si mtu anakulanga, mtu amezaa anakulanga nyama.
Mimi mtoto si wangu, pelekea babake mtoto.
Sasa ona tuishi vile mtoto anarushwa huku, anarushwa huku, mpelekee baba yake mtoto.
Tulai hapa tumejaa kushinda maji. Mpelekea. Maji hapa isimami.
Juu mtoto arushwe huku, akirushwa hapa, hiyo ni shida kwa mtoto. Mpelekee tu baba yake, atajua vile atamshughulikia.
Mtoto mtungi moja kufua nguo ni mbao na anatumia mitungi 8 kwa siku.
Kwa siku.
Mitungi. Mam, lakini hapa. Sasa sikuwa ni kuchota maji, si mimi nachotanga.
Unachotanga kuko na kisimo pesa.
Si nitapeana pesa basi. Hata atume tupeane pesa.
Mimi sitaki nifanyiwe kazi, ni enda kwako. Sikutaki hapa, enda kwako. Utulie kwako.
Tuishi unaona tufanye aje?
Mimi si sasa mimi nafikiria nipeni kwanza wiki nifikirie.
Utasikilia wiki wapi?
Si hapa.
Hapana, nyumba yangu nataka kuweka kiburi.
Ai.
Enda ukae kwako.
Sasa mimi hata sikulangi chakula hapa inaweza semeka na kula.
Si ilikuwa nakaa na unga na unaona unga imbaki. Hata chai nikunywe saa hii na hakuna. Wewe na mesa.
Anakunywa anamaliza.
Anamaliza anakunywa maji, chai hata Yesu simama. Akikula na sina chumvi ni inaenda. Hakuna kitu hapa itumiki. Yote inatumika na hasara sitaki. Endeni mkango kwenu.
Sasa tufanye aje?
Enda na yeye usimwache hapa.
Sasa mami, hizo ni nini? Sasa unanitukana, unasema mimi ninakaa nguruwe.
Na si sasa nani alikuacha? Ukilimwacha akiwa hivyo?
Yuko kuanga hivyo, lakini alikuwa sio sana kama vile ako sahi.
Si unaona vile amenona?
Nimenona.
Hata hawezi kutoa ukisema huyu ni mtu unaona ni nguruwe. Aende.
Hey, nguruwe.
Lakini sasa ukiniita nguruwe, sasa unanitusia nini?
Siku
Usikia vile mama yake anakuita nguruwe. Ungekubali tu utoke kwake
Sasa mimi nakaa nguruwe.
aende kwako. Tuone.
tuende kwa Levyne.
Nakaa nguruwe wapi?
Unaona?
Levyne, unajua ukitaka kwako unakula vile unataka.
Sasa mimi mami nakaa nguruwe wapi?
Aende kwake akule. Ila alikuwa anakula hapa. Si umeacha masufuria ama una? Nikukawia.
Mimi sitaki kwenda huko, nimechoka.
Uchoka.
Si nitatafuta kazi basi nikuwe nakusaidia.
Utachoka aje?
Sitaki kufanyiwa kazi ni msichana, rudi kwako, sitaki pesa wasichana. Utaenda hivi ufanye ulete mtoto mwingine, sitaki. Pelekea babake mtoto. Ati uende unifanyie kazi.
Kusikia sasa.
Ulete mwingine.
Hebu sikia yenye imekupata sasa.
Sasa mimi siendi kuolewa, si naenda kufanya kazi.
Hapana.
Hiyo kazi yenye anasema ni kwenda tena kutafuta mtoto mwingine.
Si nikutafuta mtoto aniletee masita.
Arudi tu moja kwa moja kwa Levyne.
Na tena huyo ataachiwa nani?
Si nitakuwa naye kama shosho yake.
Utaacha kuenda kazi yako kama ukilea mtoto.
Ati nianze shika watoto, mimi nikonjolewe.
Arudi tu, akienda akitaka kutafuta kazi atafuta akiwa kwa Levyne. Ataachia Levyne mtoto akienda kazi.
Apeleke aende kazi. Aende huko wasikizane au anabeba mtoto yeye aende kazi.
Ama atamtafutia mtu wa kukaa na mtoto kama anataka kazi.
Hapa kwangu hakuna mambo ya watoto, nimechoka.
Mama umechoka nini?
Hata saa hii amkeni. Ni nini mnaalikizi mnakaa hapa?
Hebu sikia tunafukuzwa.
Mtoke tupike tukule.
Na nani? Sasa unanifukuza sasa hii.
Nipike.
Ama basi utabaki na Thalia nitafute kazi mimi nifanye.
Sitaki kufanyiwa kazi, mimi niko na kazi. Unaona nimepaa kikoi ya kazi. Najua kutafuta. Umekuja hapa kama uko mkonde tena uende unifanyie kazi lete mtoto mwingine we.
Si bwana yako ako kazi.
Tunafukuzwa tuishi. Tusimame tu tuende.
Mimi siendi.
Wanataka kupika wakule.
Sasa kule na watoto na wajukuu wako wengine.
Nikule nao wengine. Ah, ni wangu.
Sikia, sasa mamaka anaweza fikiria ni chakula imenileta. Mimi sijaletwa na chakula.
Hata siwezi kupikia kitu.
Mimi sijaletwa na chakula.
Watoto wako wanakula hapa kwangu tena nikuongezee nikupikie. Hata maji msipewe. Maji ni pesa.
Mama, mbona unaongea hivyo vibaya? Kwani nani uko saidia Levyne? Nyinyi wote wawili hakuna mtu ako saidia yangu hapa.
Simu kupigia bwanake ni ile yangu.
Mimi siwezi fukuzwa juu yako. Wewe simama tuende. Kama tunaenda tuende.
Unajua nikwambie, hii simu yake haiwekangi pesa.
Unaona kuna kuwa usiku.
Ile ya kupika ni yangu. Anakula, anatumia simu. Unaona hiyo ni mambo nyingi sana. Kwa hivyo endeni. Sasa
Kwani uko na deni ya pesa ngapi kwa duka?
niko na ngili saba. Na musilipe, endeni.
Zote.
Sitaki kulipiwa, endeni. Endeni.
Bana Levyne anaweza lipa juu bibi yake ndiye alikuwa anakulanga na mtoto wake.
Atalipa. Ah, atalipa juu alisema atashughulikia mtoto. Mimi nitafikiria.
Atashughulikia.
Nafikiria kwanza kama nitarudi. Acha mami nifikirie, nipe leo na kesho.
Hapana, hata nitatika sitaki.
Sasa ni aufikirie nikiwa kama niko hapa.
Ah, si wewe utaenda, mimi niache.
Aende wapi?
Siende kwake.
Akuachi vitu natupa nje.
Sasa anasema afikirie leo ni kama niko hapa ama nikiwa wapi.
Hapa.
Ah, mama si unaenda kwako. Nitakupigia simu nikupe jibu.
Mimi unajua nikienda sitarudi huku tena.
Simu ya nani? Nao simu ni ya nani?
Nitapambana na Levyne.
Yake kwangi kilendo. Ni ile yangu.
Wewe kubali tu, amua mara moja tuende.
Enda ukafikiri yangu ukiwa huko.
Tukanyage kubwa kubwa tukienda.
Endeni.
Guys, mimi nitafikiria, mi acha tu nifikirie juu mimi vitu mama wananipea hapo wananikoroga tu kichwa sana. Wananitukana nakula kama nguruwe. Guys, mi hakuna kitu nakulanga, hata sikulangi sana. Mungu tu ni yeye anajua. So guys, remember to subscribe pia mcomment. Pia nyinyi mnipee advice, mniambie venye naweza fanya. So bye.